Jambo lingine, kupoteza hela mara kwa mara kwa njia ya kutatanisha. Hii ni dalili mojawapo, kwa sababu kupoteza fedha mara kwa mara kwa njia ya kutatanisha. Mfano, umechukua kiasi cha shilingi 10,000, 20,000, au ikiwa 20,000 ni vigumu sana kupotea, lakini unapozidisha kiwango, kwa mfano ikiwa 20,000 ukachukua ukaweka zikawa hata elfu tano tano, baada ya muda na umetunza na uko mwenyewe, baada ya muda unazikuta zimepotea ndani. Hii ni dalili mojawapo kwamba uchumi wako unamilikiwa mahali. Amen. Hata kama wewe, hapa sizungumzi kwa habari ya mtu kudondoka. Amen. Hapa sizungumzi kwamba mtu udondoke pepo. Hapana. Hii inazungumza tu ni jambo la kawaida ambalo kila mtu anaweza kuwa nalo, kwamba kwa nini fedha ipotee? Fedha ina maana kubwa sana. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaenda kwa waganga, na anakwenda kwa mganga, utashangaa anakwenda kwa mganga, anamwambia mganga, bwana, mimi nimekuja kuaguliwa, na kwenye kuaguliwa kwangu basi mganga anamwambia leta kiasi cha fedha, na kile kiasi cha fedha anachokileta anapompa, eti mchawi anaweza kuona maisha yake yanayoendelea. Ina maana gani? Kwamba una fedha ya kwako mkononi, ila unapoishika baada ya muda ina uwezekano mkubwa wa kupotea. Maisha yako kwenye habari ya uchumi haiwezi kukaa stable, kwamba yani hata kama una pepo ndani, kiwango tu cha fedha ambacho unakiweka ndani kinapotelea ndani. Hii ni dalili mojawapo kwamba kumbe hizi fedha ninazozimiliki similiki peke yangu. Kuna watu wengine ambao wameweka vitu fulani tu vya ajabu ajabu kwenye uchumi wangu, na ndio maana hii hali ikiwa inakutokea ukiwa unaona hali ya kawaida, ndio hapo Biblia inaposema utaangamia pasipokusikia na utakufa pasipokuwa na maarifa. Na ndio maana unashangaa kila siku unapambana, unaomba, unafanya nini, lakini ndani yako huna chochote, yani huna nguvu ya giza wala haumwi. Unajua kanisani sio watu wote tunaumwa, wengine haumwi. Alikuja tu kanisani lakini amekuja kwa ajili ya kumpenda Mungu, ila mwingine amekuja kwa sababu ya tatizo, mwingine amekuja kwa sababu amemsindikiza mtu akajikuta ameamua ahamie ibadani. Ina maana kumbe tuko tofauti tofauti. Amen. Tuko tofauti tofauti. Sasa unashangaa wewe huna ugonjwa wala huna chochote, ila kila fedha unayoishika ukiishika tu zaidi ya kiwango fulani, unashangaa imepotea. Na baba, inakuwaje? Unashangaa imepotea. Ina maana kuna mtu anayemiliki, kuna mtu ana control maisha yako. Anaweza akasema sasa, na ukiona fedha imepotea ujue ni ishara mojawapo ya kuingia kwenye hasara. Amen. Mfano, unataka kwenda kufanya biashara, umeandaa shilingi zako za 200,000, ila unasema nataka nikafanyie biashara hii 200,000. Ukaja kukuta kwenye 200,000 hela imepungua. Utakapoingia kwenye biashara mzobe mzobe, hakuna kitu utakachokipata. Hata kama ukisema bwana, nitafanya biashara, nitanunua mazao, nitafanya hivi, nitayatunza, ile ili mradi ile hela iliyokuwa imechanganywa mle ndani haimo, basi huo mtaji hesabu haumo, kwa sababu karibia kila kitu kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu, mtu akichukua fedha anaweza akaona maisha yako yatakuja kuwaje. Na ndio maana kuna mtu kila siku unapoteza fedha. Kila ukitaka kufanya biashara kiasi fulani kimepotea, kila ukitaka kufanya biashara kiasi fulani kimepotea. Na wewe unaona kama ni hali ya kawaida, unasema bwana, hii ni hali ya kawaida. Nimekuja kukwambia hiyo sio hali ya kawaida. Nataka leo tuiombee hiyo hali kwa jina la Yesu. Hebu sema ondoka, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Nilikwambia hapa kaa vizuri, kwa sababu tunapiga tunaenda mbele, tunafyeka tunaenda mbele, hatubaki. Amen. Unachukua kiasi cha fedha, hakuna hapo, huwezi kukaa stable. Amen. Hebu naomba tuangalie dalili nyingine.